Kwamba jini alitoka, lakini kiuhalisia mganga alikuwa hoi bin taabani.
Mganga alikuwa hoi.
Vipi kuelekea mchezo wa kesho?
Ya, tumejiandaa vizuri kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Sisi tuna ile winning mentality kwa sababu tumetoka kupata alama tatu tukiwa kwenye mchezo wetu wa ligi dhidi ya Tanzania Prisons. Of course, kwenye ligi hakuna mchezo ambao unaweza ukauweka kwenye classes kwamba mchezo wa Tanzania Prisons ulikuwa mgumu kuliko mchezo wa Young Africans. Hapana, ndio maana tunasema kwamba mechi ya Prison ilikuwa ngumu, tunaamini ya Yanga pia itakuwa ngumu, lakini pia unaweza kukutana na Yanga na mechi isiwe ngumu. Yaani kuna mechi unakuta sio ngumu alafu ukapata matokeo, alafu kuna mechi unakuta kwenu imekuwa nyepesi alafu matokeo mkakosa. Kwa hiyo tunaamini kutokana na ubora wa timu ambayo tunakwenda kukutana nayo, kutokana na ubora wa klabu ya Dodoma Jiji Football Club, timu pekee ambayo inawakilisha makao makuu ya nchi, chama na serikali, hatutawaangusha wana Dodoma. Waje kwa wingi uwanjani. Lengo letu, plani yetu kuanzia mwaka huu ulivyoingia 2026, tusipoteze mchezo hata mmoja, yani tusigawe utamu kama wengine wanavyofanya.
Hamtaki?
Plani zetu sisi ni tumepoteza kabisa, basi ni tuambulie alama moja ama tugawane alama moja, lakini kubwa ni kwamba mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo mzuri. Tunawaheshimu Yanga na hiyo ni desturi ya Dodoma Jiji. Hata ikitokea tunakwenda kucheza na wazee wa CCM au wazee wa Chadema, tutapanga full mkoko. Yaani sisi uwaga cha kwanza tunamheshimu mpinzani, hatudharau mechi. Kwa hiyo tunawaheshimu Yanga lakini hatuwahofii. Yaani hakuna timu tunaihofia ligi kuu. Ndio maana tunashiriki ligi moja. Kwa hiyo ni Yanga ni level yetu, tunaamini tutakwenda kucheza nao, tutaonesha mchezo mzuri, mwisho wa siku tuweze kupata alama tatu. Tumeshindwa kabisa, tusipoteze kabisa. Yaani lengo tusipoteze mchezo hata mmoja. Kwa hiyo tumekuja Dar es Salaam, lengo letu tukusanye alama 6, tumeshindwa kabisa, tukusanye alama 4. Lakini sio kupoteza mchezo hata mmoja kwa michezo miwili ambayo tunayo hapa jijini Dar es Salaam.
Au unawaita wa level zenu wenyewe mpaka hivi sasa kwenye michezo ambayo wamecheza wametoka sare tu kwenye mchezo mmoja, huoni kwamba inaashiria utofauti kati yenu na wao?
Yeah, of course ndio maana Manchester ukiangalia kwenye msimamo wa ligi yuko chini, Aston Villa, Tottenham wako juu. Kwa hiyo unaweza ukawa bora lakini hali ya hewa ikafanya usiwe kwenye nafasi. Yaani kuwa bora na kuwa kwenye nafasi nzuri ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukawa bora na usiwini. Ushanielewa, kuna mwanae hapo anasema unaweza ukawa bora hata usipowini. Kwa hiyo unaweza ukawa bora na ukapoteza mchezo. Kwa hiyo kwenye mchezo wa kesho timu bora zinakutana na yeyote atakayeshinda kesho, naamini Dodoma Jiji tunakwenda kupata matokeo. Kama sio Dodoma Jiji kupata alama tatu, basi tunagawana. Lakini hakuna mwanya wa timu pinzani kuweza kupata alama tatu dhidi ya Dodoma Jiji Football Club. Tumejiandaa kwa hilo, tunao uwezo huo na tunaamini tunakwenda kupata matokeo mazuri. Picha tunaiona hapa, yupo mwenzangu kakimbia.
Nani?
Mwenzangu hayupo.
Mzee mwenzio alikula chuma sita pale pale KMC.
Yule sio mwenzangu mimi. Mwenzangu kwenye lipi? Mwenzangu saa ngapi?
Anashiriki ligi.
Lini?
Anashiriki ligi ambayo wewe.
Mimi sina mwenzangu aliyefungwa goli 6. Yaani mimi huwezi kufungwa goli 6 ukawa mwenzangu. Kwa hiyo yule sio mwenzangu. Rekebisha kwanza hiyo sentence ya mwenzangu.
Sawa. Sawa, Mashujaa mchezo wa mwisho wa ligi ambao Yanga amecheza, alishinda goli 6 pale pale.
Ndio. Mashujaa anashinda goli 6.
Si Yanga alishinda dhidi ya Mashujaa goli 6.
Okay. Ndio.
Na moja ya kauli ya msemaji alisema asijisikie vibaya kwa sababu wanaokuja wataendelea kula 10 na zaidi. Na wewe
Nilizungumza naye huyo msemaji, alikuwa atuzungumzie Dodoma Jiji. Sisi hatupo kwenye hiyo list yake ya magoli 6.
si nyinyi. Lakini ndio ambao mnafuata.
Tunafuata, lakini sisi hatuhusiki kwenye sentence yake, yaani sisi hatutoe. Hatuhusiki kwenye hiyo sentence. Wewe njoo kesho uone mbungi. Kuna kitu tumewaandalia, kitu kizuri sana, mtaenjoy. Yaani mtaenjoy football, lakini niwape pole waliofungwa goli, sijui walijichanganyaje wenyewe. Kwa hiyo niwape pole, lakini huu sio mwaka wa Dodoma Jiji. Naam?
Mtaenda kuwalipia kisasi Mashujaa.
Hapana, wale sio wenzetu, kwa hatuwezi kuwalipia kisasi hata kidogo. Ingekuwa ni timu ambayo inamilikiwa na jiji, labda ingekuwa Mbeya City hivi au ingekuwa ni Pamba, tungesema kwenda. Sisi tunalipiana visasi wenyewe kwa wenyewe, timu za majiji.
Au KMC?
Kwa hiyo au KMC tutakuja kuwalipia kisasi KMC.
KMC na walifungwa lakini.
Maana Yule ndugu yangu kazi anayo. Tutamlipia, tuta make sure tunamlipia visasi chukuchuku kwenye maeneo mbalimbali, lakini sio Mashujaa. Yale ni ya kwao, matokeo yao. Sijui ilikuwaje.
Mnaenda kucheza na Young Africans ambao tumeshuhudia wametoka ligi ya mabingwa barani Afrika wakiwa na performance bora licha ya kupoteza mchezo dhidi ya Ahly.
Yeah. Yeah.
Hii haiwatishi kidogo Dodoma Jiji kwa performance na maingizo mapya ya Young Africans?
Sisi pia tuna maingizo mapya, ile ni Champions League, hii ni Premier League. Tena Premier League ya Tanzania, maana kuna Premier League Congo, kuna Premier League Zaire, hii ni Premier League ya Tanzania. Ligi yetu ina vitu vyake kivyake vyake, yaani unaweza ikakupa matokeo ambayo yakakusurprise mwenyewe ukashangaa, hatukatai. Ukiangalia kwa levels, ukweli ni kwamba Young Africans wako bora. Wana kikosi kizuri, wa financial pia ni klabu ambayo hata ukiangalia ni kwamba wana vitu vingi ambavyo wanatuzidi, lakini inapokuja hasa kwenye mchezo wa mpira, 11 kwa 11 dakika 90 ndio huwa zinaamua. Mambo ya ubora, mambo ya nini huwa yanakuja baadaye, lakini tunapokwenda kwenye zile dakika 90 wao 11 sisi tuko 11, tunaamini tunakwenda kupata matokeo mazuri dhidi yao.
Nafasi kwenye msimamo, namna ambavyo mpo nyie na nafasi ya Young Africans walipo ni mbali sana.
Yeah.
Hii inaonyesha kwamba nyie mnaingia kama underdog kwenye huu mchezo.
Ligi kuu ya Tanzania haina underdog. Ligi kuu ya Tanzania haina underdog, na hiyo sentence sisi kwetu haifanyi kazi. Ndio maana Manchester kamfunga Arsenal. Anaongoza ligi, Manchester yuko zake anajipambania asishuke daraja au asicheze playoff. Kwa hiyo matokeo ya mpira huwa hayaangalii vitu kama hivyo. Unaweza ukawa nafasi ya kwanza ukaja ukafungwa na mtu ambaye anashika mkia. Kwa hiyo sio vitu ambavyo tunaviweka. Ukishaweka hiyo mentality manake unajiandaa kushindwa. Sisi mentality yetu tunakwenda kupata matokeo mazuri na tumejiandaa kwa hilo, na tumeanza kwa kusema kwamba tunawaheshimu Young Africans, tunamheshimu mpinzani yoyote, maana ndio silaha ya kwanza unapokuwa unakwenda kukutana na mpinzani wako yeyote, hata pale mtaani kama shoga yako mmegombana sasa umeamua kwenda kupigana naye, anza kwanza na mentality ya kumheshimu. Ukikutana naye unajibamizia tu vizuri.
Moze, ni kama unavyoongea ni kama unataka kwenda kutonesha kidonda cha wananchi walichokipata Misri.
Wana kidonda,
Si wameumizwa kule.
si naweza tukatengeneza kidonda kingine, sio lazima utoneshe kidonda kilichopo.
Na kuongeza kingine.
Unaweza ukaongeza kidonda kingine.
Ndio mpango wenu.
Ndio plan. Tupo kwenye ligi. Yaani mimi nikwambia kama tunakwenda kufungwa, haiwezekani, tunakwenda kushinda, kwenda kupata matokeo. Alama 3 ndio plan ya Dodoma Jiji.
Unajiamini sana. Siri ni nini?
Na hiyo ndio siri. Siri ni hiyo hiyo, kujiamini. Ndio siri. Yaani kujiamini kwenyewe ndio siri. Na ndio siri ya ushindi. Sio mimi tu. Hapa hata ukimuita Salmini Oza ataongea kama mimi. Tunajiamini, yani kikosi kizima mpaka management, mpaka mashabiki wetu Sheikh, wanajiamini vibaya mno. Kwa hiyo tunaamini kwa sababu as long as tupo kwenye ligi moja, as long as tuna 11, ingekuwa wao wanaingia 22 sisi 11 ningesema tunahofia, lakini kwa sababu ni 11 kwa 11 tunakwenda kupata matokeo mazuri inshallah.
Moze, na inavyoonekana ni kama Yanga wanapenda sana watu wanaojiamini kabla mchezo. Kuna mmoja aliwahi kusema kama vipi kocha wao aje mpaka mazoezini kwetu, akaenda akafungwa goli 5. Hauoni pia kujiamini kwako kunaweza kuletea athari?
Hapana. Sasa yaani ukijiamini kujiamini ni moja kati ya nguzo za kuweza kufanikiwa kwenye maisha. Sasa kama unakuwa mwanaume alafu ujiamini, maana yake inabidi urudishe vifaa vya watu kwa wanaume.
Ally Kamwe ana kauli yake moja, anasema akiona clip ya mtu anajiamini anaichukua anaenda kumuonyesha Pacome.
Aha. Tutakutana naye kesho.
Pacome.
Mwache akawaonyeshe, tutakutana naye kesho uwanjani.
Kwa hiyo unamruhusu akamuonyesha Pacome.
Tunamruhusu. Kabisa kabisa. Akaonyeshe wote, sio yeye tu, akaonyeshe kila mtu ambaye anamtaka.
Alafu kesho
Tukutane uwanjani, dakika 90 zitaongea.
sawa, sisi tunasubiri mchezo.
Shukrani sana. Asante sana.
Kila la heri.
Asante.